Sana. Mheshimiwa Ali King.
Asante mwenyekiti. Nashukuru sana kupata nafasi adhimu ya kuchangia katika bunge hili. Hotuba ya Mheshimiwa Waziri imegusa katika Kiswahili, na ili tuweze kuenzi Kiswahili hichi, nilikuwa nakumbushia Wizara ya Habari, Utamaduni na Sanaa wajaribu kutizama michezo ambayo inakuza Kiswahili chetu. Hivi sasa hivi kuna tabia ya michezo kutafsiriwa. Sisi tuna mila zetu na tuna Kiswahili chetu. Mchezo kama unatafsiriwa Kiswahili, bora ukaonyeshwe huko kwengine, nchi nyingine, ili Kiswahili kienee. Sio mchezo unatafsiriwa Kiswahili hapa kwetu, haiwezi kuchangia kitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye michango ya bunge hili, kama watu watakumbuka hoja ya umeme kwenye VAT, hilo lilizungumzwa, kazungumza Mheshimiwa Saada Mkuya, nimezungumza mimi. Kule hakuja kuwepo mtu hata mchango wake. Hoja ya VAT ya bidhaa zinazokwenda Zanzibar na zinazotengenezwa Zanzibar kuja bara, hakuna mbunge aliweza kulizungumza hilo, nilizungumza mimi. Sasa hii kupiga makelele, kujikamua na kujidhihirisha ile tabia yake ambayo anayo, hicho sio kitu ambacho labda kila mmoja anaweza akafanya hivyo. Kwa mimi ni mshauri tu Mheshimiwa Hatibu, hili jambo sisi tushamjua, na vijana huko nje wanapata tabu sana waosha magari, tunajua, lakini ajaribu kueleza vitu ambavyo viko kweli. Kwenye masuala ya muungano, sisi wabunge wa CCM ndio tunaozungumzia sana, na mimi nina hoja nyingi sana ambazo nikiziweka hapa mezani watu watajua nini nimechangia katika bunge hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Hatibu, mimi namwambia hichi kitu aache. Mimi mwimbaji taarabu sawa, lakini yeye asitumie maiki nyingine, atumie maiki ile ile ambayo mimi naimbia taarabu. Hey. Sasa hii mimi napenda kumwambia kitu hicho. Chengine ninachopenda kuchangia katika bunge hili, tuanze kuandaa vijana vizuri kwa michezo. Michezo, tukiandaa vijana vizuri, timu zetu zitaenda mbele. Watanzania tutakuwa tuna furaha. Tusiwe na programu hizi za zimamoto. Juzi tulifurahi kidogo, haizuru tulifungwa. Na hata siku ile ambayo Simba amefungwa 4, Yanga walifurahi, lakini Simba tulinuna. Lakini sasa tukiwa na timu zilizoandaliwa, Mheshimiwa Naibu Spika, itakuwa ni vizuri. Kwa nini tusiwe na academy? Academy ziko, lakini za watu binafsi. Ziko taasisi zinao uwezo wa kuhamasishwa, hata hizi nyingine zikaandaa hizo program, kwa sababu sasa hivi michezo ni uwekezaji. Leo tukiwa tunaona michezo 20 wanacheza ligi za nje, watachangia katika mapato ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naunga mkono hoja 100 kwa 100. Wizara ya Michezo izingatie haya ambayo nimezungumza.
Asante sana. Mheshimiwa.